Jumatatu tulivu kabisa tarehe 2 mwezi wa 8 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga Azam zafunika usajili, Simba kimya, vifaa vya Jangwani kuonekana kombe la Kagame. Dewji asema usajili wao ni siri, kwani nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kane adhamiria kutua Manchester City na Mbombo aahidi mabao Azam. Asema nashukuru Mungu kwa kusaini Azam, najisikia vizuri, naifahamu Azam na natumaini nitafanya vizuri. Nawaambia mashabiki wa klabu hii wawe wanakuja kwa wingi uwanjani kutusapoti timu yao. Mimi nitacheza kwa bidii, kwa neema ya Mungu kila kitu kitakwenda vizuri, alisema striker huyo mpya wa Azam FC mwenye uraia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Idris Mbombo. Gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Rais Samia awapongeza Under 23 kutoa ubingwa wa CECAFA. Bashungwa agiza BMT TFF kukutana kujadili Taifa Stars. Ni baada ya Under 23 kuibuka na ubingwa wa CECAFA Challenge Cup kwa vijana wa umri wa chini ya miaka 23 kwa kushinda magoli 6-5 kwa mikwaju ya penalti dhidi ya Burundi huko Ethiopia. Ndipo rais sasa anawapongeza vijana hao kwa kuibuka na ushindi. Mayele akabidhiwa jezi namba 9 Yanga Sports Club. Mchezaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans Fiston Mayele akionekana kujiamini kweli kweli, basi ameweza kukabidhiwa jezi nambari 9 ndani ya Dar es Salaam Young Africans ili aweze kukiwasha, huku Makambo naye akitua. Kagame Cup kuamua usajili mpya Azam FC. Ni gazeti la Majira, na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Gomez achimba mkwara Simba. Mkwara wa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Anasema msimu wa 2020-2021 tayari umemalizika na Simba walifanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu na ile michuano ya Azam Sports Federation Cup. Habari nyingine nasema 74 idadi ya pointi ambazo Yanga ilizipata katika msimu uliopita. Dickson Job atuliza mashabiki Yanga. Na habari nyingine nasema Bashungwa ataka timu za taifa kufanya maandalizi mapema. Gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars Under 23 wakiwa wametua na kombe lao la CECAFA Challenge Cup wakishinda Burundi magoli 6-5 na kuweza kuibuka na ubingwa na kikombe hicho cha CECAFA Challenge Cup. Habari nyingine katika gazeti nasema Azam kunoa makali yake, Azam kunoa makali Kagame. Na habari nyingine nasema Alexander Arnold ajifunga Liverpool. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema timu ya taifa Under 23 yarejea na kitu. Katika picha hapo akitoka katika uwanja wa ndege wa JK Nyerere Dar es Salaam wakiwa na kombe hilo la CECAFA Challenge Cup. Habari nyingine nasema Coastal Union, Pamba FC na Mbeya City zatozwa faini. Mkuu wa mkoa kuirudisha Tanzania Prisons Mbeya. Na habari nyingine nasema Diamond Platnumz athibitisha gari lake aina ya Rolls Royce jipya kabisa. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Habari nyingine katika gazeti nasema wanamichezo wa Nigeria walioondolewa Olimpiki waandamana Tokyo. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Wameandamana kwa sababu wametolewa kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Makambo huyu hapa, bilionea Yanga amjibu Mo, azuia winga kutua Simba Sports Club.
Mayele apewa miaka 2, akabidhiwa jezi nzito. Ni Fiston Mayele akikabidhiwa jezi nzito ndani ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ni jezi nambari 9. Habari nyingine nasema mzee wa kuwajaza, huyu ni striker Heritier Makambo alipowasili nchini jana. Katika picha hapa anaonekana akiwa anawasili ndani ya Tanzania kuja kupewa mkataba na wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans. Huyu ni mzee wa kuwajaza Heritier Makambo ambaye aliwahi kukiwasha ndani ya Dar es Salaam Young Africans na kuweza kufanya vizuri. Je, atafanya vizuri tena katika timu hiyo ya wananchi? Basi tusubiri tuone pale atakapoanza kucheza na kina Ibrahim Ajibu. Badra asema utamu unakuja Simba. Asema lazima kieleweke. Gomes amsainisha mmoja. Ubingwa wa Afrika ndio lengo kuu la Simba Sports Club kwa msimu ujao wa ligi kuu ya mabingwa Afrika. Habari nyingine nasema Kagame Cup leo Jumatatu, Azam FC versus KCCA saa 10 kamili jioni Azam Complex. Hili ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele na ukurasa na gazeti za Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ni vurugu soka Zanzibar. KMKM kibaruani Kagame leo. Rashford kufanyiwa upasuaji. Na habari nyingine nasema Zuchu kuwapagawisha Wazanzibari Agosti 21. Grealish kutua Manchester City. Na habari nyingine nasema ZFF yazikalia kooni kilabu zilizopanga matokeo. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema kazi imeanza. Makambo atua da kibabe. Atua na mabao 17 begani, awapagawisha watu uwanja wa ndege. Na habari nyingine nasema Yanga yamtambulisha Mayele rasmi. Ambundo awakalisha watu, Ukonde atakata Yanga. Under 23 yarejea na kombe la CECAFA yapewa milioni 7 Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema Peter Banda atua da aifungukia Simba, awataja Chama Morrison Simba. Habari nyingine nasema aliyetakiwa na Luis Simba atua Yanga usiku. Basi hilo ni gazeti Championi, na basi tuhitimishe na gazeti Ijumaa katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Ibra amchokoza Rayvanny, Kiba amvuruga Mondi. Habari kamili katika ukurasa wa pili na wa tatu ndani ya gazeti hili la Ijumaa. Mastaa waliochanjwa chanjo ya korona wafunguka mazito. Basi gazeti hili la Ijumaa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 2 mwezi wa 8 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.